Waziri Mkuu mstaafu Edward Moringe Sokoine aliwahi kusema nchi yoyote haiwezi kuendelea bila kuwa na mijadala juu ya mielekeo mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani kwa Azaki kwa mijadala hii ambayo imeanzisha na ninapenda iweze kuendelea. Mimi nitazungumza vitu vichache. Tukianza kusema tumepata maendeleo kiasi gani tangu mwaka 2015 mpaka sasa hivi, hatuwezi tukaendelea kuzungumza tu maendeleo ya vitu. Mwalimu Nyerere ndo amekuwa akizungumza development in freedom and humanness, development in equality and justice. Huwezi ukazungumzia maendeleo kama hakuna utu na haki. Huwezi ukazungumzia maendeleo kama hauangalii wananchi wanazungumza nini, kwa sababu mamlaka ya uongozi wako unatoka kwa wananchi. Mimi nitagusa vitu vitatu. Nitagusa cha kwanza, uhuru wa kujieleza ambao ni namba 9, kipaumbele cha 9. Nitagusa namba 7, usalama na umoja na mshikamano. Nitagusa namba 1, hiyo haki za binadamu na utawala bora. Nije katika utawala bora. Katika utawala bora kuna rushwa. Nazungumza kwamba rushwa inapiganwa. Na rushwa ukienda kuangalia namna ya kupambana na rushwa, huwezi kupambana na rushwa bila uwazi, yani transparency. Wa Rais wa Jakaya Mrisho Kikwete 2011 aliingia katika Open Governance Partnership, lakini mwaka 2017 Julai serikali tumejitoa katika kuendesha serikali kwa uwazi. Sasa hatuwezi kuongoza serikali bila uwazi, huwezi kupambana na rushwa gizani. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto, ndiyo tunapambana na rushwa, lakini kuna changamoto ndogo ndogo lazima tuzirekebishe, kwa sababu kupambana na rushwa sio jambo la mtu mmoja, ni jambo shirikishi. Lazima kuwe na uhuru wa watu kuzungumza, lazima kuwe na uhuru wa vyombo vya habari. Tukiangalia rushwa zote kubwa kubwa, yani grand corruption ambazo zimewahi kutokea Tanzania, hakuna rushwa ambayo iliibuliwa bila nguvu ya vyombo vya habari. Hakuna rushwa iliyoibuliwa bila nguvu ya umma kusema na kutoa mawazo yao. Hakuna rushwa iliyoibuliwa bila nguvu ya bunge na unyeti wa bunge. Kwa hiyo lazima tuweke msisitizo mkubwa katika mambo haya. Ni mfumo, lazima kuwe na mfumo. Hatuwezi kupambana na rushwa kwa mtu mmoja mmoja. Jambo moja. Jambo la pili nazungumzia kuhusu uhuru wa kujieleza.
Naomba ujumlishe na zingine ili umalizie hizo ndani ya dakika 2 basi.
Okay, nashukuru. Basi la mwisho nazungumzia kuhusu uhuru wa kujieleza na ubaguzi. Uhuru wa kujieleza ni jambo la msingi sana, kwa sababu mamlaka yanatoka kwa wananchi. Wananchi ndio wanapaswa uwasikilize wanataka kitu gani. Huwezi ukaongoza pale ambapo wananchi wapi uhuru wa kuzungumza. Huwezi kujua wananchi wanataka mimi niongoze vipi. Wananchi wananioneje ninavyozungumza, kwa sababu wananchi ni kama kioo chako kwamba kiongozi wetu anaongoza vizuri au la. Kwa hiyo wananchi matakwa yao lazima uwape uhuru waongee, so mamlaka ambayo unayo yametoka kwao. Lakini vile vile nikumbushe, kwa sababu haya ambayo tunazungumza, mimi sometimes nashangaa ukisoma ibara ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 kifungu cha 16 kinakataza kuhusu ubaguzi na upendeleo. Leo hii kuna vyama vya siasa huko ambavyo ni upinzani, tunasema kwa sababu hii ni kata upinzani hatuleti maendeleo, kwa sababu hii ni jimbo la upinzani hatuleti maendeleo, lakini katiba inakataa. Pia ukienda pia katika katiba yao ibara ya 15 inasema moja kwa moja kwamba lazima ukubali kukosolewa. Lakini ukienda watu ukiwakosoa wanakasirika, ukakosoa na kuona wewe adui, ukakosoa na kuona wewe sio Mtanzania. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyazungumze, kwa sababu hii ni nchi yetu na maendeleo ni wananchi wote. Tusionekane kwamba sisi ni mabeberu kwa sababu ya kutoa maoni yetu. Nashukuru.
Maziwa, mito, wanyama pori, misitu asilia na kadhalika. Katika miaka hivi.
Ni yetu. Lakini sifa zetu ni nini? Sifa zetu ni nini? Sifa zetu ni Watanzania, watu wenye utu, tulio sawa katika utu huo. Kwa hiyo tunataka kuheshimiana, tunataka kutambuliwa utu wetu, tunataka uhuru wa kila mtu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.